Ni leo tena na Mwalimu Mwakasamila katika kipindi cha mambo ya ulinzi na usalama wa mali, watu pamoja na taarifa. Leo naendelea tena kukufahamisha kuhusiana na zile zile mbinu za kuzuia wizi katika biashara yako au katika makazi yako na mahali pengine popote. Leo nitaelezea kuhusu manufaa ya mlinzi anapokuwepo kwenye lindo lako au kwenye biashara yako au nyumbani kwako. Basi mtu huyu anayo kazi za msingi ambazo ni tatu kuu. Kabla sijaeleza faida, naomba nieleze kwanza wajibu wa mtumishi yeyote yule wa ulinzi na usalama, awe kutoka kwenye kampuni hata kutoka serikalini, wote wana kazi kuu tatu. Kazi hizo kuu tatu ni hizi zifuatazo. Ya kwanza kabisa ni kazi inayoitwa kazi ya kulinda, ambayo kwa lugha ya Kiingereza huitwa protective role. Katika protective role, yeye analinda mali na umma kwa ujumla, kwa maana ya watu na taarifa, dhidi ya vihatarishi vyote vya usalama, uvamizi kutoka nje au ndani. Pia kazi hii ya ulinzi au ya kulinda, atafanya kazi ya kusimamia sheria na kanuni, kulinda umma na mali zao, kuzuia uhalifu, kupunguza hofu miongoni mwa raia na kuinua ubora wa maisha kwa wote. Hizi ndio kazi za askari au mlinzi au mtumishi yote yule anayefanya shughuli za usalama. Kwa hiyo atafanya kazi hizo kama nilivyozitaja. Lakini ya pili kabisa ni ile shughuli ya kuzuia uhalifu. Tumeona ya kwanza analinda, ya pili tunasema anazuia uhalifu, ambayo kwa lugha ya Kimombo inaitwa preventive role, wajibu wa kuzuia uhalifu. Hapa mtumishi atafanya kazi ya kutafuta, kuzuia vitendo vya uhalifu dhidi ya watu, mali na taarifa. Malengo ya kuzuia uhalifu au lengo la kuzuia uhalifu linaweza kufikiwa kwa programu maalum ya kukusanya taarifa kupitia intelijensia vya kisasa kama vile CCTV camera. Mtu mwenye weledi wa usalama na vifaa hivi vya mawasiliano na vile vingine visiwaya, na maanisha ni wireless, vyote vile anaweza kuwa na namna ambavyo anaweza akatumia kwa maana ya simu na vitu vingine vinaweza vikasaidia yeye kuweza kukusanya taarifa ili kuzuia uhalifu. Hiyo ni kazi nyingine alionayo askari yeyote au mtumishi yeyote wa usalama unayemfahamu. Tatu, kazi ya tatu ni upelelezi ambayo tunaita detective role. Upelelezi au uchunguzi. Anachunguza nini? Kazi kuu hapa ni kuchunguza. Kazi kuu ni kuchunguza vitendo vya kihalifu unaolenga uhalifu unaolenga au uhalifu dhidi ya mali na taarifa, yani information and property. Hii ndio kazi ambayo anakuwa nayo. Lakini tunasema uchunguzi au upelelezi wa mapema wa uwepo wa watu wenye nia ya kufanya uhalifu au wenye silaha na mabomu, na unaweza kuzuia hatari kubwa sana katika jamii. Umeona sasa kwamba tunapokuwa na nafasi hii ya upelelezi inasaidia kugundua haraka sana na kubaini kwa wepesi haraka vitu ambavyo vinaweza kuletwa, mfano silaha za moto ambazo zimeletwa ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya uhalifu, lakini pia vile vile uwepo wa mabomu na kufanya uhalifu. Zile taarifa za mapema zinakuwa zimeshapatikana, kwa hivyo unaweza kufanya haraka uzuiaji na kulinda mali kwa usahihi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kazi hizi tatu ni kila askari unayemfahamu au kila mlinzi anayemfahamu anazo wajibu huu wa shughuli hizi tatu ambazo nimezitaja ni kulinda, kuzuia na Kufanya upelelezi au kuchunguza. Lakini kumbuka kwamba swala la ulinzi na usalama kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni jukumu la watu wote au la kila mtu katika nchi hii au la kila raia wa nchi hii. Ili kuhakikisha usalama unapatikana, haya masuala ni msingi sana kila mtu aweze kuwajibika. Kwa hiyo kila mmoja unao wajibu basi wa kulinda, kuzuia na kupeleleza. Kama raia mwema unalo jukumu la kupeleleza hizi taarifa na kuweza kuzitolea taarifa kwa maeneo husika yanayohusika na masuala ya usalama, haswa kwa jeshi letu la polisi. Peleka taarifa pale kwamba nimehisi hiki, nimeona kitu fulani katika 1 2 3. Wao kitaalamu zaidi watafuatilia na mwishoni utaweza kupata, tutaweza kuokoa jamii yetu, tutaweza kuokoa mali zetu, tutaweza kuokoa nchi yetu na itakuwa salama. Kwa hiyo uliyeko mpakani, uliyeko mahali popote, kuna ugeni au kuna uvamizi wa aina yote au kuna tetesi za uhalifu, basi usikose kwenda kuliarifu jeshi la polisi kwa haraka ili kuleta usalama kwenye jamii yetu na kwa Tanzania yetu pendwa kabisa ambayo hatuwezi kuipata mahali pengine popote duniani. Kutokea hapo sasa, naruhusiwa mimi moja kwa moja kuendelea na kukueleza faida za walinzi. Hapa ninaongelea walinzi kutoka katika kampuni za ulinzi zilizosajiliwa, zilizopewa vibali na jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu. Kwa hivyo ni vema zaidi ukafahamu hizo kampuni ni kweli zimesajiliwa, ni kweli zina vibali vya jeshi la polisi ambavyo vinaruhusu wao kupata kufanya hivyo, na sio ulindiwa na vishoka wakasema wao ni kampuni alafu huelewi vibali vyao. Fika ofisini kwao, ona vibali. Kwa mujibu wa sheria za makampuni zinataka vitu vyote viwe hadharani na viwe peupe, jina limesajiliwa, vyeti viko pale, basi fika na ujionee. Ni haki yako kama mteja kuweza kupata walinzi walio bora haswa kutoka katika kampuni za ulinzi zilizosajiliwa na kupata vibali kama vile ilivyo PAM Security and Safety Agency iliyosajiliwa na inayofanya kazi kwa mujibu wa sheria nchini Tanzania. Sasa nitaendelea na mambo ya leo. Nimesema leo zipo faida. Nataka nikueleze faida tano. Faida tano za kutumia mlinzi wa usalama, mlinzi kutoka kampuni binafsi ya ulinzi. Ya kwanza kabisa, faida ya kwanza, wanazuia uhalifu. Aina za uhalifu kwa kawaida ni uharibifu. Aina za uhalifu kwa kawaida ni uharibifu na wizi wa mali za thamani na uvamizi unaohusiana na mali au waajiriwa au wafanyakazi. Zaidi ya yote, inaweza kujeruhi heshima au hadhi ya biashara yako kutokana na uwepo wa ulinzi na usalama hafifu kwenye biashara au ofisi au makazi yako. Mteja au mpendwa, unafahamu vizuri kabisa kabisa kama inaweza ikatokea kwamba kitendo cha kuibiwa au kuvamiwa kinaharibu ile taswira halisi ya biashara yako na kukurudisha nyuma. Inaweza kaharibu mali, inaweza kaharibu vitu vingine, lakini pia eneo hilo linalovamiwa vamiwa linaweza likapunguza sana uwepo wa wateja kwenye hilo eneo. Kwa hiyo lazima uwe makini sana kuhakikisha kwamba unakuwa na walinzi. Sasa hao walinzi watakusaidia sana kuzuia uhalifu, na kama unavyojua kazi ya uhalifu ni kuleta uharibifu na wizi wa mali za thamani na uvamizi na unaohusiana na mali au waajiriwa. Kwa hiyo hata waajiriwa wako wanaweza wakashambuliwa, wakavamiwa, ikawa ni kitu ambacho ni hatari zaidi. Sasa kuwa na mlinzi kama huyu anaweza kufanya, kwa sababu ni askari, ni mtu mwenye weledi, wanafunzwa na kuwekwa vizuri kama vile inavyoweza kufanya vizuri PAM Security Agency katika kuwaweka vizuri walinzi wake, kuhakikisha kwamba mali zako zinakuwa salama wakati wote. Lakini kingine ambacho unaweza kuwa nacho ni wanakuwa faida nyingine ya kuwa na mlinzi ni mwitikio au utekelezaji wa papo kwa papo na kwa wakati. Unaona kwamba askari polisi wanaweza kuwa ni wachache, lakini pia wanaweza kuwa wako mbali mbali kulingana na majukumu na walivyopangiwa. Lakini unapokuwa umeajiri mlinzi wa kampuni, maana yake yupo hapo dukani kwako.
Na kwa sababu yuko hapo, manake unaweza kumwita akaitikia kwa wakati na kushughulikia mambo papo kwa papo kuliko kuanza kusubiri askari polisi atoke sehemu za mbali. Watu wengine wanaliacha jukumu hili mikononi mwa polisi. Kumbuka tumesema kwamba jukumu la ulinzi ni la kila raia. Kwa hiyo jitahidi sana kuweka mlinzi haswa kutoka kwenye kampuni binafsi ya ulinzi. Tatu, tunasema amani ya akili, eh? Amani ya akili. Unapokuwa na ulinzi, na mlinzi kutoka kwenye kampuni, kwanza unakuwa unajua na mkataba, lakini pia mbali na mkataba, watu hawa wapo watu wengine wanaowasimamia. Sio muda wote wewe mwenyewe tena uanze kuwaza hivi na vile. Kwa hiyo unaweza kuanza kuwaza mipango mipya ya kukuza biashara yako, kuiendeleza biashara yako na kufikia malengo makubwa na kutanuka. Huu ni ushuhuda wa wazi kabisa kwa uzoefu tulionao, watu wote wanaotumia kampuni binafsi za ulinzi haswa kama vile PAM Security and Safety Agency, tumejionea dhahiri kabisa kwamba watu wanaongeza mitaji yao, wananemeka, biashara zinakuwa, kwa sababu muda mzuri wa kujitafakari na kupandisha uwezo na hadhi ya biashara yako unakuwa nao kuliko kule kuanza kufikiri muda mwingi utafanya vipi kuhusiana na ulinzi. Usiku kurupuke wewe mwenyewe kwenda kuangalia mlinzi yupo hajafika. Haya mambo unapoweka kampuni ya ulinzi unakuwa umeokoka nayo. Kwa hiyo wamiliki wa biashara hujisikia vizuri au wanakuwa salama, wanakuwa na amani kamili, kwani suala la usalama kwa rasilimali za na rasilimali watu na mali zao za thamani na mali zao zipo salama kabisa. Kwa hiyo wanakuwa tayari wamepona katika hilo. Na nne, nasema kusimamia jengo la biashara. Kutokana na kufanya kazi mchana na usiku na ubize wa usiku hupunguza nafasi za na aina nyingine za uhalifu, wezi na aina zingine za uhalifu kutoka lindoni. Aidha, nyakati za ukimya mwingi bado askari wataendelea kulinda mali za biashara na jengo lako. Kwa jengo lako watasimamia jengo lako vizuri. Kwa mfano majengo labda aidha unajenga au majengo yako tu kwa ujumla, ile jengo unalowekea mali zako zitakuwa salama zaidi pindi unapokuwa umeweka kampuni ya ulinzi. Tano na mwisho kwa leo tutaongelea tunasema kwamba kampuni ya ulinzi itasaidia kuboresha huduma kwa wateja. Hii tunasema improving customer service. Utaboresha. Sasa tunasema unaboreshaje? Tusikilize hapa. Wateja wanapoona biashara ina walinzi husaidia kujenga jina la biashara, yani brand, au kukuza taswira ya biashara. Pia watu wanaotaka kufanya biashara nawe wataongezeka, kwani huona kuwa biashara yako ni salama. Kuna watu wana mitaji yao, kuna watu wanatamani wangeungana na wewe, lakini wanaona biashara yako mbona haina ulinzi, mbona haina walinzi pale, tukiweka mali zetu wakiiba. Lakini pindi wanapoona ulinzi upo, wapo wa kufanya biashara na wewe, wanakuwa ni wengi na wanakuwa na amani pia wanapokuja kufanya biashara kwenye eneo lako, kwa sababu wanaamini pale hakuna vibaka, hakuna watu wajinga wajinga. Kwa hiyo wanahakikisha kwamba usalama upo wa kutosha. Hivyo tunasema biashara itaonyesha kuwa imetilia mkazo kwa mteja kwa kumpa mazingira bora na yenye usalama, mazingira bora na yenye usalama na yanayoingilika na wateja na wadau mbalimbali wa biashara yako. Unaona hizo faida. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mwisho, japo si kwa udogo, tunasema biashara au makazi au malindo ya kisasa yanahitaji sana kiwango bora cha ulinzi na usalama. Kama unahitaji huduma za ulinzi na usalama binafsi kutoka katika kampuni binafsi na umechoshwa na matukio ya kihalifu na uvamizi mbalimbali kwenye biashara yako na hautaki mwingine tu hujai kuvamiwa lakini hautaki, basi PAM Security and Safety Agency ndiyo marafiki zako kamili, kwa sababu wao wanatoa ulinzi kupitia askari, yani tunaita manned security guards, katika level tofauti tofauti na kwenye maeneo tofauti tofauti. Alafu wanatoa ulinzi kulingana na hadhi ya biashara yako, na sio tu la aina pia ya biashara yako. Kama ni hoteli kuna ulinzi wa hoteli, kama ni hospitali kuna ulinzi wa hospitali, kama ni shule kuna ulinzi wa shule, kama ni Ni tukio, unafanya tukio tunaita event. Ulinzi wa event ni tofauti na ule wa shule pia vile vile. Ulinzi wa retail shop kwenye maduka au shopping malls ni tofauti na sehemu nyingine. Kwa hiyo wanakupa ulinzi ambao ni customized, uliotengenezwa special kulingana na biashara yako. Hawa PAM Security and Safety Agency ni hatari sana katika kuhakikisha usalama unapatikana kwako. Na kingine, wana bei zinazoendana na wewe. Unaona bana, wewe unafanya labda tuchukulie shule yako inapata pesa kipindi gani? Wapo tayari kupokea pesa kwa makubaliano mnayokwenda nayo pamoja na kwa kuweza kuangalia kwa bei zako, lakini pia vile vile wanaangalia namna ambavyo unaweza kulipa, kwa sababu kuna malipo ya kabla na malipo ya baada. Malipo ya kabla ni bei ndogo kuliko malipo ya baada. Kwa hiyo yote hayo PAM imeiangalia. Lakini natoa huduma kupitia huduma za mitambo kwa maana ya CCTV camera, alarms pamoja na GPS. Vyote hivi unaweza kufungiwa kwenye nyumba yako. Natoa huduma za utunzaji wa funguo na usimamizi wa alarm kwa maana ya monitoring. Wanafanya vizuri, wana control room yao ambayo iko vizuri, inafanya kazi masaa 24. Hii inaweza kukusaidia sana wewe kuhakikisha kwamba unapata amani ya akili, unatulia na unastarehe. Lakini vile vile hawa watu wanatoa huduma za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali, hoteli, vituo vya mafuta, migodini, mabenki na maeneo mbalimbali ambayo unaweza mkakaa mezani mkatengeneza ulinzi wenu unavyotakiwa. Wako makini sana katika kutoa pia ushauri. Wanatoa ushauri na mwongozo sahihi wa ulinzi hata kabla ya kujenga majengo yako. Waone PAM Security and Safety Agency wakusaidie kukufanyia security consulting and auditing. Wanaweza kufanya auditing pia kwa maana ya kukagua usalama umekaaje kwenye eneo lako kwa namna nzuri kabisa. Zaidi zaidi katika yote hayo, wanayo ofa maalum kuja kufanya site analysis, yani uchambuzi wa lindo, wanafanya bure kabisa. Kwa hiyo unaweza kuwapigia kwa namba ya 0627748871. Namba yenyewe hiyo hapo inaendelea kutembea hapo chini. Tunaomba uiangalie na uweze kutupigia wakati wowote. Wako makini, ulinzi wao wa saa 24. Wakati mwingine nitakuletea kitu kitamu kabisa kinaitwa kizuri sana, kinaitwa 3D security. Unaifahamu 3D security wewe? Tuendelee kipindi kinachofuata hapa hapa kwenye platform yetu. Karibu na utuunge mkono kwa kusikiliza na kutazama channel yetu inaitwa PAM1 TV, inapatikana YouTube. Lakini pia tutembelee kwenye peji zetu kama tulivyoweza kuziainisha. Naomba uwe pamoja na sisi, usiache kusubscribe, kucomment, pia kulike na kugonga kale kakengele ili kila ninapotuma video yangu au unapoachilia video yetu unapata. Masuala ya usalama yanaenda vizuri. Kumbuka yote hii nilikwenda pamoja na wewe katika DIY, yani do it yourself. Fanya wewe mwenyewe. Nimekuelekeza kwenye video zangu zilizopita, pitia YouTube channel yetu, utaona jinsi unavyoweza kutengeneza ulinzi wewe mwenyewe bila gharama yoyote, kutumia wewe mwenyewe. Tutaendelea kuwa na vipindi hivi vizuri na endelevu na vitamu kila leo. Asante, karibu sana. Asante PAM Security and Safety Agency kwa kudhamini kipindi hiki.